Naitwa DJ One Hand juu ya kazi yangu. Mi nilikuwa DJ hapo mbeleni, nilikuwa na mikono zote. Na after bado kupoteza mkono, nikasema talent yangu itapotea, lazima niendelee nayo. Kuweza kuonesha pia waliyepoteza pati ya mwili hata kaa kidogo, usijiweke mvivu, jipatie nguvu, unaweza fanya kitu. Bado yani uko tu sawa, unaweza endelea na kufanya mambo zako. Nilipata kuna mama alikuwa amelalishwa chini kwa umbali kuona na watu 17. Hiyo time watu walikuwa hadi wanarepiwa. Mi nilichukua mawe nikarusha pale nione ama wanaweza hepa. Kumbe kuna wenye walikuwa washaniona wakanichukulia cover watu watatu. Nilipatana nao walikuwa wananichapa kichwa. Mi nilistukia nimeinua mkono wangu wa kushoto kugadi hivi, ilikatwa na ikaanguka na nikakimbia bado, nilijipe nguvu yani. Juu ningeinama niichukue nikimbie nayo, ningechapwa za mgongo. Hapo mbeleni ilikuwa kwenda kuuliza mtu kama kwa club sahi kuuliza kazi, ilikuwa ni rahisi sana kupata. Lakini kwa saa hii unapata ni watu wachache sana wale tuseme washaniona kwa TV, kwa kazi yangu, hao ndio wanaweza kubali kunipatia kazi. Lakini kwa mtu hajai niona kwenda kumuitisha kazi, hata kwanza atatingiza kichwa, ashangae mtu ana mkono moja anakuja kuitisha job ya UDJ, atachezaje? Wasikam kutoa vita tena hii election tunaelekea. Jukaa kutoka hiyo 208 ama hiyo 207 wenye walidhulumiwa mpaka saa hii wajai tendewa haki yao. Kumaanisha si tunafaitia watu kuwa gay job na si tunabaki bado tukihangaika.